Asante Yesu. Kwa sababu ya wakati nashukuru sana mchungaji kwa sababu ya kunikubalia niingie kwa hii madhabahu na niweze kuleta neno la Bwana. Sichukui ikiwa jambo la kawaida, najua imechukua mkono wa Bwana. Pia nashukuru kwa kila mmoja wetu kwa sababu ninajua hakika Bwana atanena na mioyo yetu kwa dakika chache na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Na ujumbe wangu siku ya leo, ningetaka kuongea mambo ya akiba ya mbinguni. Akiba ya mbinguni ama spiritual account. Spiritual account ama akiba ya kiroho, akiba ya mbinguni, maana yake ni moja. Niseme ya kwamba maisha hii tunaishi, this life that we live physically ama katika hapa dunia ni reflection ya maisha ya kiroho. Na mimi ninajua mnajua kitu inaitwa reflection. Wakati unachukua kioo ukijiangalia, kuna kitu unaona huko ndani, na ile kitu unaona huko ndani ni mfano ya ile kitu iko nje. Kwa hivyo huwezi kujiangalia kwa kioo useme ule si mimi. Wewe ni wewe pale, ni vile reflection yako. Na hivyo hivyo ndivyo mambo ilivyo katika dunia hii. Yale mambo unaona iko na muhimu hapa duniani, iko na muhimu hata katika mambo ya kifalme. Praise the name of the Lord. Na tunajua kitu kimoja ile inakuwa muhimu sana hapa duniani ni kitu kinaitwa akiba. Na siku hizi kwa sababu watu wanajua kujipanga, watu wengi wamefungua account, watu wengi wamewekeza fedha zao. Hakuna mtu utaenda uone ati anaishi maisha namna hii. Kila mtu kuna kitu ameweka kama akiba yake, na akiba haijulikani umuhimu wake mpaka ile siku kutatokea shida, ndio kunajulikana account ama akiba inakuwa na maana. Kwa hivyo unaweza kukaa bila account for a long time na uendelee vizuri sana mpaka ile siku utatokea jambo, ndio sasa utaanza kusema heri ningeweka akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Paulo alikuwa hapa duniani, kuna kanisa aliweza kuambia mambo ya akaunti ya mbinguni, na ile ndiyo maneno ningetaka tuangalie katika kitabu cha Wafilipi, tuone vile Paulo aliongea na lile kanisa wakati fulani katika kitabu ya Wafilipi. Angalia Wafilipi 4. Kuna maneno pale Paulo aliyazungumza kama vile aliongozwa na Roho wa Bwana. Na mstari wa 10 inasema, nilifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mmehusisha tena fikira zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Huyu ni Paulo anaongea, na alikuwa anaongea kwa niaba yake. Akalipongeza kanisa la Wafilipi, akawaambia umefanya vizuri, maana katika mawazo yenu, katika mambo mengi ambayo umepanga, mmekubali kufikiria mambo ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Paulo. Anasema si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi kwa hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika Bwana anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia nyinyi wenyewe mnajua ya kuwa, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lilishirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila nyinyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Verse 17 ndio iko na muhimu. Si kwamba nakitamani kile kipawa.
Bali natamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Kwa Kiingereza, not that I seek the gift, but I seek the fruit that abound to your account. Anasema kile wakati mnatoa, kile nafurahia sana sio ile faida nitapata na ile pesa mtatoa, hiyo sio haja yangu. Kile nafurahia sana ni ile mazao itazidi kwa akaunti zenu. Kwa hivyo Paulo ametufundisha ya kwamba kuna kitu inaitwa akaunti ya kiroho. Praise the name of the Lord. Na kuna kitu anasema ya kwamba ili tuweze kuwekeza kwa akaunti ya kiroho huwa ni nafasi tunapewa. Ndiye anaambia kanisa, you have an opportunity. Unaona pale vile anasema hamkuhusisha mawazo yangu kwa ajili yangu kwa sababu mlikosa nafasi. That means sio kila wakati tutakuwa na nafasi ya kuwekeza katika akaunti ya Mungu wa mbinguni. Kuna wakati dada utakaa hivi, utajaribu na utakosa nafasi. Nafasi haziko kila wakati, na ndio Paulo anasema mlijaribu, lakini kwa ile wakati hakukuwa na nafasi. Kumbe kwa mambo ya akaunti ya mbinguni pia kunahitaji nafasi. Ni kama vile tunakuwa hapa duniani, kuna wakati unakuwa na pesa nyingi. Unajua ukipata pesa nyingi unaweza kuamua kula mandazi, kula dona ama kula kuku. Unasahau ya mambo ya kusave. Si kuna wakati kunakauka mpaka unatafuta kibarua ipatikane? Kuna wakati kunakauka mpaka unatafuta shilingi 5 inafanya nini? Inakosa. Na ndio sasa Paulo anasema kuna wakati kuna opportunity, kuna wakati kuna nafasi ya kuweka katika akiba ya mbinguni. Na unaona vile Paulo anawaambia ya kwamba mimi hata sifurahi nikiona 5,000, nikiona 10,000, siangalii ile kitu naenda kununua na hiyo 10,000. Ninaangalia kile kinaongezeka kwa akaunti yako. Kwa hivyo kile kinaongezeka kwa akaunti yako ndicho kitakachokusaidia, sio ile 10,000 imeenda, ni kile kitawekwa kwa akaunti yako. Praise the name of the Lord. Na hiyo ni kusema kuna wakati kunaingia majanga katika maisha, na kile kinaangaliwa sio vile tunaomba. Baadhi maneno huwa haina uzito sana katika ulimwengu wa kiroho. Words are not very weighty. Unajua kuna vitu iko na uzito katika ulimwengu wa kiroho, maneno haina uzito sana. Hata katika koti zetu, wakati unaenda katika koti, si mtu anaua na anaenda anasema sikuua. Kile kinaangaliwa sio vile mtu anasema, ni ile evidence inawekwa. Praise the name of the Lord. Hata ukisema sikuua na kuna video inaonyesha, watasikiliza maneno ama wataangalia video? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo maneno huwa haina uzito zaidi in the spirit. Kile kinaangaliwa ni evidence ya ile mambo tunayasema. Na ndio mtu kama Dorcas wakati aliaga, Mungu alimpumzisha, maana alikuwa mtakatifu. Lakini wakati alikufa, ile kazi alikuwa amefanya, watu walisimama na evidence kule Joppa, walisimama na ile fulana alikuwa anashona. Ambayo alileta strike mpaka ikabidi Petro afufue Dorcas. Na kufufua Dorcas, mnaona haikuwa na ugumu. Praise the name of the Lord. Maana maneno yake ilikuwa inamtetea. Sasa kama ingekuwa ni wewe Dorcas, ungefufuka kweli? Tungekaa hapo siku mzima na hakuna kitu kingetendeka. Praise the name of the Lord. Kuna maneno inabaki vile unasema. Kuna wakati unakuanga na shida, unakuja kuombewa na mchungaji. Yake tu ni maneno anaongea, ana print. Na mnajua ile kitu inaitwa kuprint, inaweza kusikilizwa ama ikataliwe. Si ni kweli? Si hata kwa koti baada ya koti kuamriwa, si unaambiwa ujitetee? Vile unajitetea inakuwa ni lazima ifuatwe? Si lazima. Kuna vile unaweza kuongea, jaji anasema, "Wacha huyu dada akalipe." Si ni kweli? Kuna vile unaongea, anasema, "Hapana, vile nimesema, peleka yeye." It is like that. Katika koti ya mbinguni, lazima kile tunasema kiwe na evidence, na evidence ni kile tunaweka kwa akaunti ya mbinguni.
Hiyo ndiyo inaangaliwa, hiyo ndiyo inaleta uzito kwa kesi yako, hiyo ndiyo inaweza kufanya mambo ibadilike. Praise the name of the Lord. Dorcas alikuwa amekufa na hadithi yake ilikuwa imeisha, lakini evidence ile alikuwa nayo ndiyo ilimsaidia kufufuka, akaendelea kuishi. Si tunajua watu kama akina nani? Kama Hezekia. Hezekia kumetumwa Isaia. Isaia ni mnabii mkubwa sana. Kama angekuwa dunia kama ya leo, ni watu kama Benny Hinn, wale watu wakubwa. Akatumwa, akaenda aambie Hezekia ya kwamba atafanya nini? Atakufa. Lakini aligeukia ukuta, alirikania Ngai maundu maria eke, na Mungu akasikia. Biblia inasema kabla Isaia hajatoka kwa nyumba akaambiwa na Bwana, "Rudi umwambie nimemuongezea miaka 15." Alikumbusha Mungu kile kilikuwa kwa account. Wewe una kitu unaweza kukumbusha Bwana, ama ni maombi na machozi? Machozi iwe kuna kitu inasaidia. Sasa ukilia machozi imesaidia nini? Hata unakuja hapa mpaka unalia, unaanguka chini hapa, unaomba ukirusharusha miguu. Hii hakuna, hiyo ni sarakasi. Praise the name of the Lord. Lakini ukirusharusha miguu na akaunti yako ni mzito, utakumbukwa. Praise the name of the Lord. Hata wengine nilienda mahali kwingine, ati mama ili aonyeshe seriousness anapiga nduru. Anaomba, anapiga nduru. Na sasa mimi nikaangalia yule mama. Unajua wakati mwingine tunastand washirika. Unaona wakati mambo yake ni mzuri hata hakujangi kanisa. Tulimuombea akiwa na biashara. Mpaka anakuja kusema, "Hamkuniona Sunday, macustomer walikuja hapo wakanisumbua." Amen. Sasa wakati amekuwa mgonjwa, mpaka analia machozi, anarusharusha miguu hapo. Nikajua yeye rusharusha tu. Utawacha. Praise the name of the Lord. Ni nini kinaweza kuangaliwa ukakumbukwa? Mnajua mtu anaitwa Cornelius? Hakuwa Myahudi, kweli ama si kweli? Yaani alitumiwa Peter. Unajua Peter ni apostle mkubwa. Kutumiwa Peter ni kama the greatest men in the world, wale wahubiri wakubwa. Wale kama akina Yonggi Cho ingawa alipumzika, watu kama T.L. Osborn, watu kama Reinhard Bonnke, wale watu wakubwa. Peter was such a great man. Anatumwa kwa Cornelius. Akaambiwa nini? Ya kwamba anaambiwa yale matoleo unatoa na ile maombi unaomba, si maombi kwanza. Kwanza anaambiwa kutoa kwako na ile maombi unaomba imefika mbingu. Kumbe hizi vitu zinaendanga. Praise the name of the Lord. Hizi vitu haikaangi hapa. Hata sasa mahali hapa kwa chondo hii kuna malaika. Malaika wanasimamanga hapa wakati wa matoleo. Ndio wanaandika report, na report inaenda kule mbinguni. Praise the name of the Lord. Hiyo ripoti inaweza kuangaliwa siku moja upate gari. Si mnasikia mtu amekaa na gari ameenda amebariki mtu. Praise the name of the Lord. Ama Uhuru kama sasa kuna wakati ulisikia ameenda na huku Coast. Kamtoto kakasema poem. Akasema haka nitafundisha mpaka kamalize. Ukienda kufuatilia nisikia mama yake ni intercessor kwa JCC walai. Praise the name of the Lord. Ni mtu ako na value kwa ufalme. Kwa hiyo wakati Mungu alimkumbuka, historia ilibadilika. It does not matter, record yako inaweza kukaa, hata inaweza kukaa kama imesahaulika, kama ya Mordekai, lakini itakumbukwa siku moja, maisha yako ibadilike. Akaunti yako iko na kitu. Kama sasa malaika walikuwa hapa. Wewe unaona ripoti yako kama itaandikwa, unajua anaandikanga ripoti. Uzuri wa malaika ni kwamba wanajua ni nini uko nayo nyumbani. Unajua sasa mimi unaweza kutoa 20, unaambia pastor sina kitu ingine. Na mimi niseme ni kweli. Maana wanadamu ni limited. Lakini malaika anaandika, hata ameandika kile kiko nyumbani, ameandika kile kiko kwa duka, ameandika kile kiko kwa banki. Sasa anaweka statement. Dada huyu ako na 5000 kwa bank, ako na 2,000 kwa kikundi ya ngumbato, ako na ng'ombe 20, ako na plot. Na Mungu kulingana na vile amekuona, ama kulingana na heshima ile anakupatia, ameona akupatie 200. Hiyo ripoti inakwenda. Na ndio mnasikia kuna inawekelewa kwa uzito ionekane uzito. Sasa hiyo umetoa, unaona kama kuna uzito yoyote kulingana na hiyo ripoti sasa? Na ndio unaona the Christian we are the poorest, sisi ndio watu maskini zaidi. Maana ikienda ikiwekwa, mnajua Waislamu hawana shida na mambo ya kutoa. Mnajua msikiti inaweza kujengwa na familia moja ama mtu mmoja peke yake.
Praise the name of the Lord. Hawezi kuona maharambee kwa mosque. Harambee yao ni kuprench na hiyo inaisha. Lakini Wakristo unafanya harambee. Mpaka wale watu tunaita makafiri ndio tunaita hapa. Ni kusema sasa hii uwanja kila mtu akiuza vitu zake hamwezi kununua. Praise the name of the Lord. Wale churches walikuwa wanauza mashamba. Wacha tusikie kama hiyo kitu ni ya kiroho. Unajua sasa unasema mhubiri amekuja na panganga nyingi si za kiroho. Twende katika kitabu ya Luka, Luka 12. Hata wengine sasa wanasema sasa leo pastor hajasaidiwa na Mungu. Amekuja na mambo si ya kiroho. Na wengine sasa wanaangalia saa. Tuende katika kitabu ya Luka tuone vile Yesu alisema. 32. Luke 32. Wale wanaangalia pale ujumbe yake ama kichwa yake ni Treasure in Heaven. Anasema msiogope enyi kundi ndogo, kwa maana Baba yenu ameona vema kuwapa ufalme. Mnasikia ni kundi la aina gani? Ndogo. Si kila mtu hapa kanisani anaongea mambo ya kundi ndogo, na anasema hiyo kundi ndogo imefurahisha Baba wa mbinguni kuwapatia ufalme. Akasema nini? 33. Luka 12 mstari wa 32 ndio tumesoma. Verse 33 inasema, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Ni yangu inasema hivyo. Hebu tusome. Unajua sasa ikifika mambo kama yale tunaweza kuletewa shida na watu hapa. Mtu mwingine asome na yake.
Sell all your possessions and give to the poor. Provide purses for yourselves that will not wear out. A treasure in heaven that will never fail, where no thief comes near and no moth destroys.
Amen. Kwa hivyo Yesu akasema viuzeni mlivyo. Na unajua hii kitu ya kuuza, ukifika level hii, unaona mtu akifika level hii ni kusema anapenda Bwana. That you can sell a goat and bring to the house of the Lord. Si ile mabaki na baki baki pale ukinunua mchele ndio mashilingi mahali inawekwa ndio unakusanya asubuhi. Huyu Yesu akasema use ile vitu uko na. Bwana Yesu asifiwe. Mko na vitu. Sasa umesikia vile Yesu amesema? Ni vizuri usome Bible yako, kama isemi hivyo inue mkono. Very practical. Yangu ya Kiingereza inasema, sell what you have and give alms. Uza kile uko nazo, utoe sadaka. Tumefikishana level hiyo na Mungu ya kwamba you can sell something to come and give to God. Hiyo ni level. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si kuna mtu leo amesema mimi siwezi kutoa sadaka, sina kitu, lakini ako na mbuzi nyumbani. Amen. Si kuna mtu ako na kitu kwa account, lakini akikuja kwa Mungu sina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo hadithi ni ya kweli ama ni ya uongo? Si kuna mtu ako na mbuzi na unataka ifanikiwe. Umewahi kuabudu Mungu na mbuzi? Umewahi kuabudu Mungu na ng'ombe? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua friendship, giving ndio inaonyesha mmefika level gani na Mungu, na giving ndio inaonyesha Mungu anaweza kukuaminia nini. Praise the name of the Lord. Akorwo wivokere Ngai nguku, Ngai niwe muritu ungikwivokera mburi. Ndio tunaona wakati mwingine kama Mungu hafanyangi hesabu. Na mnajua kulingana na Bible, God is a businessman. Si umeona vile Mungu amechorwa? Mungu hajachorwa kama mkulima, he is a businessman throughout the Bible. Si anasema ufalme wa Mungu unafanana na mfalme mmoja alikuwa anaenda akaacha talanta. Aliacha waweke. Aliacha wafanye biashara. So God is a businessman. He is not just another stupid being. He is a businessman. Kwa hivyo anaangalia kile anawekeza ndani yako, Atapata faida. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu wa biashara atalalisha pesa kwako na anajua hakuna kitu. Akikupatia loan ya 1000, anatarajia after one year itarudisha with 500. Praise the name of the Lord. And God is a businessman. Akikuaminia kitu na yeye anaangalia atafaidika namna gani. Na ndio unaona maombi ya Ana. Ana alikuwa ameomba siku nyingi, wale wanasoma. Si walikuwa wanaenda kila mwaka Shilo, si ni kweli? Na walikuwa wanakutana na Samueli. Na alikuwa anaomba mpaka maneno inaisha. Yaani alikuwa anazama anaomba mpaka maneno inaisha, inakuwa ni mdomo inaenda peke yake, maneno imeisha. Na hakuna kitu. Ile siku alisimama akaambia Mungu, na unaona huyu mtoto ninakuomba, ukinipatia nitakurudishia. Mungu akakaa akaona hesabu, akaona kumbe hapa sasa, akaona hesabu hiyo ni kama inaingiana. Ati nikikupatia utarudisha. Ya Mungu akaona hapa kuna profit. Si alibarikiwa hiyo mwaka? Na hiyo miaka yote alikuwa anapanda Shilo. Mpaka wakirudi nyumbani, Biblia inasema alikuwa hakuli chakula. Alikuwa anakuja anakataa kukula chakula. Na Elikana alikuwa anampatia share kama yule mwingine. Lakini hakuwa anakula chakula na alikuwa anaomba mpaka maneno inaisha, inakuwa ni mdomo inaenda. Na hakuna kitu iligusa Mungu hiyo miaka yote. Aliendelea kukaa tasa. Hey, akaenda akabadilisha maombi akaambia Mungu, ukinipatia nitakurudishia. Hey, Mungu akakaa kwa kaofisi. Kumbe kuna kakitu nitafaidika nayo. Hiyo mwaka akabarikiwa. Praise the name of the Lord. God is a businessman. When he give you, he is not give you to enjoy, he invest. Wakati unaona Mungu amekupatia kitu ni kuinvest, ameinvest. Na wewe unafikiria ati ni vitu yako ya kukula mandazi. Mungu ni kuinvest, ameinvest. Lakini wewe unafikirianga umeangukia ukule mandazi, ile mkate hujakula ile kubwa muda mrefu. Unasema sasa Mungu akiwa ameonekana hivi, si ameonekana, ni ameinvest. Praise the name of the Lord. Ndio unaona wale watu wanajuanga kurudisha kwa Bwana hawakosangi. Wale watu wanaamini ni kuangukiwa wameangukia, wanakaukiwa mpaka mambo inakuwa ngumu. Halafu tunasema hakuna pesa. Ukienda na huku kwa mheshimiwa, manyumba sijui niliona ni ngapi imetoka hapa mpaka wapi inaendelea kujengwa. Na tunasema hakuna pesa Kenya. Pesa iko. Ni wewe hauna njia ya kupata, maana na wewe ni mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona aje? Na mimi nataka tupite test hii ya kuuza. Sasa nataka tuende tuuze kitu kwa sababu ya hii uwanja. Yesu alisema si ati nawahubiria. Unajua mnaona kama ati ni hii tunaenda kuandika ni nini tunaenda kuuza kwa sababu ya hii uwanja. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo mnasikia vile mnasema amen kwa nguvu. Tutaandika kile tutauza. Wale wako na shamba uende ukate kanusu. Praise the name of the Lord. Wale wana kitu ya kuuza ulete mtoto hapa. Tutakuja kumkomboa. Hatutakosa chakula ya kumlisha hapa wiki moja. Ukikaa sana tunauzia wale wana watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio test ningetaka tupite. Ati Yesu akasema, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Tukifanya hivyo tunafanya nini? Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu. Kwa hivyo ile account haikulangi pesa, haiko hapa duniani. Ukiweka pesa yako kwa Equity, usipokaa unaongeza, unaenda unaambiwa imekatwa. Si mmeona kitu kama hiyo? Mnaenda, lakini tukaambiwa ile akiba isiyopungua iko katika mbingu. Kuna account inawekangwa mbinguni. Kule mbinguni hakuna corruption. In heaven, banki za mbingu hazifilisiki. Kuna watu wamewahi kuwekeza kwa Safaricom. Mnasikia saa hii imekuwa na loss. It did not make profit. Lakini tunaambiwa tuweke akiba ya mbinguni isiyopungua. Ni kwa nini tuweke akiba mbinguni? Kuna mambo matatu Yesu alisema. Alisema akiba za hapa duniani kunafikanga wezi. The thieves. Si hata kuna watu wameweka pesa kwa M-Kopa na wamekoniwa. Hata mwingine nisikia akisema aliweka, akaona mtu ameweka pesa, akaona imesoma, akasema wacha nikurudishie pesa, sitaki mambo mengi. Akakuja kuona ni yake imeenda. Na ile namba ikakuwa mteja kutoka hapo. Kwa hivyo akaunti hapa mbinguni Hapa duniani inaweza kupata nini? Wezi. Bwana Yesu asifiwe sana. You can get thieves. Alafu akasema kitu ingine, nondo. Nondo ni ile vitu inaharibu nafaka. Akasema hapa duniani inaweza kuharibu hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 34. Mnaona ni kwa nini hata hapa roho ni mdogo? Mnaona ni kwa nini kanisa hii haina roho nyingi? Na hata baraka hakuna nyingi. Tunawatamkia baraka, mnaenda mnaona hakuna kitu. Mpaka watu wanaanza kusema ni kama injili ni ya uongo. Kwa sababu Yesu alisema, kwa kuwa mahali hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwa na mioyo yenu. Kwa hivyo wale watu hawatoi moyo, hatuwezi kuleta moyo kwa kuabudu. Ati tunaruka, tunaruka, moyo unakunja. Moyo haikunjangi. Moyo inaletangwa na pesa. Ndio Yesu mwenyewe anasema. Na alisema moyo unakaa mahali hazina yako iko. Unaona wale watu hawatoangi sadaka, hata wakisikia kanisa inaisha hawana shughuli. Hata itaisha. Hawana shughuli maana hakuna kitu ameleta hapa. Lakini unafikiri yule mtu alitoa keyboard akisikia inaisha, si unaona anaanguka kwa magoti mara moja. Analilia Mungu. Maana mahali hazina yako iko, na ndio unaona mioyo tunaabudu miili, mioyo haiko hapa kanisani. Mioyo ya watu iko mbali sana. Mioyo, hatuleti mioyo ati nimekuja kuleta mioyo. Mioyo inaletwa na pesa. Yesu alisema, mahali hazina yako iko, ndio moyo yako iko. Praise the name of the Lord. Ukitaka moyo wako ukuje kanisani, lete ng'ombe. Ukileta ng'ombe unasikia hata moyo yenyewe imekunja. Lakini ni shilingi 5 unaleta hapa. Hata ingine ikianguka hata kwa njia huwezi kuenda kutafuta. Ndio umeleta hapa. Hiyo haiwezi kuleta moyo. Ni mwili tuko naye hapa inaruka. Praise the name of the Lord. Na hata Yesu akasema, wananiita Bwana, Bwana kwa midomo, lakini mioyo iko mbali. Hatuwezi kuleta mioyo na maneno. Ati maombi unaanguka hapa chini, ati ukimaliza kuomba moyo imekunja. Na hiyo ni uongo. Na ndio unaona we are mioyo-less. We are church with the Praise the name of the Lord. Ni miili iko hapa. Tunajuanga mioyo mahali iko tukiangalia ile matoleo imetolewa. Kama sasa vile nimeangalia, nimeona kama kuna mioyo ni mbili tatu. Si hata Yesu alikaa kwa kikapu ya sadaka. Mnakumbuka siku moja Yesu alienda hata akakaa mahali watu wanatoa. Imeandikwa hivi ama haijaandikwa? Right, right, akaanza kuangalia. Ukikunja mkono sana, mwambie, "Fungua mkono nione." Watu wakaendelea kutoa, watu wakaendelea kutoa. Yesu akasema ni mama moja tu hapo ameona moyo yake. Wale wengine hakuona mioyo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alienda pale, hakuenda ati kukaa akae mbali. Biblia alienda kwa chondo. Riu ngakaba ngaroria kira muraruta mukiuga kanitha iyo niracukire. Nira, kwanza nuragwire. Lakini Yesu aliangalia kwa chondo, akaangalia, akaangalia. Akimaliza mkutano akasema ni moyo moja ameona ya mama hapo. Hadi akaanza kushinda na mimi ni vile nimetoa, hukuona moyo yangu. Akasema ni moyo moja tu imekuja. Sasa hapa sijui kama Yesu akiangalia leo, sijui anaweza kuona mioyo ngapi. Kulingana na vile umeinvest na vile umetoa, unaona kama moyo wako inaweza kuonekana? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni vizuri kujiuliza swali kama hilo. Uliza rafiki yako, moyo yako inaweza kuonekana? Yesu akasema shida ya kanisa ni mioyo. Mioyo. Akasema watu wananiita Bwana, Bwana, lakini mioyo yao iko mbali. Si hata hapa tunaita Bwana. Hata mkienda na ndugu hivi agongwe na kakisisi, anasema, "Yesu." Ni moyo, moyo haiko hapo. Moyo iko mbali. Mioyo inajulikana iko wapi na kile unatoa. Hiyo ndio mbingu inaangalia. Na mkitaka kujua ni kweli, angalia vile tunaombanga maombi mengi. Hata vile tunaombeanga prosperity hapa. Si mhubiri nimekuta hata sasa anawaombea. Naomba mbarikiwe, mkienda Sunday hamjabarikiwa, mnarudi vile vile. Ni kwa nini? Mioyo. Mungu anaangalia mioyo. Na hata Bible inasema ili Yesu akubariki, yeye anaangalianga mioyo. Na ndio Jeremiah akasema, moyo wa binadamu ni mdanganyifu kushinda vitu vyote. Na akasema Mungu peke yake ndiye anajuanga mioyo. Huwa na shughuli ya vile tunatoa sauti hapa, vile tunalia.
Hadi tunatoa machozi nyingi hapa. Hata tunaomba tumeinua. Jesus has no business. Biashara ya Mungu anaangalianga mioyo. Pastor ndiye anaangalia vile umelia na kuhurumia. Mungu ako kwa biashara ya machozi na vile unarukaruka hapa. Praise the name of the Lord. Biashara ya Mungu iko katika mioyo. Praise the name of the Lord. Na ndio unaona hata sisi wahubiri wakati mwingine tunakuanga confused. Unakuja mtu ameomba, ameomba. Halafu amekuja unamuombea maombi yote ile ulikuwa naye. Ukienda hakuna kitu kimetendeka. Kumbe naye Mungu sasa tukikwisha kuomba maombi inaenda. Yeye na yeye anaambia malaika, kabla sijajibu kwanza niangalie account ya Mo. Anaona moyo haina kitu, anaambia malaika, wewe rudi, wacha kiherehere. Inakwenda namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua malaika anaenda akisema amelia, amelia, hata mchunga, hata mtumishi wako vile amemuombea sana. Anaambiwa na Mungu, hebu hold on kidogo. Unajua kama mambo ya hapa duniani ni kompyuta ambazo ninavinywa hivyo. Kwani unafikiri ati Mungu anazunguka? Anavinya button, record ya meo inajitoa hapo. Uko na mbuzi 20 umekuja na 50. Mungu anaambia malaika, enda, enda rudi. Acha kiherehere, hakuna kitu. Pae kindu. Mpaka tunaanza kusema mhubiri ni kama alipakizana. Yaani ameomba maombi yake ni kama haiendi. Si maombi haiendi, moyo yako ndiyo iko mbali. Lete moyo tukuombee one touch. Praise the name of the Lord. Tengeneza moyo, nitakuwa nakuombea one touch. Unaenda unakuta vitu. Lakini mioyo yako iko Amerika. Na unaleta 50 hapa. 50 haiwezi kutoa moyo Amerika ilete hapa. Unajua afadhali kuongea ukweli. Hata kama ni ndege ingekuwa tunalipa, ungelipa 50. Na nafikiri ndege za kiroho ni expensive kushinda hizi za hapa duniani. Ndio sasa mioyo ndio iko na shida. Mtatengeneza mioyo ama hamtatengeneza? Bwana Yesu asifiwe. Mnataka kufanikiwa hapa duniani ama mnataka kukaa status quo vile tu ulivyo, uende mbinguni vile ulivyo? Enge makathi mature mabunyũkĩte mũno kinya vau ũgũrũkĩrĩtwo kũgũrũkĩrwo. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Na mali iko hapa duniani, ati hii dunia na vitu vyote ilivyo ni ya Jehova. Na wewe ati ni mtoto wa Jehova, hauna kitu. Unafika mbinguni, malaika wanakuangalia wanakuhurumia. Praise the name of the Lord. Kwa vile umechakaa, umepiga miguu hapa duniani, unaenda kutafuta kibarua Muthatari, unahangaika kuhangaika kuhangaika. Kwa sababu na wewe umekataa na mo. Bwana Yesu asifiwe. Mtalete mioyo ama hamtalete? Maneno inakwenda namna hiyo. Na sasa umesikia Yesu, mambo ya moyo ni kuuza kile uko nacho. So na sasa ibada hii ni ya kuuza vitu. Na utatuandikia utuambie ndio unauza ili at least nikiomba nijue. Unajua kuna maombi tunaomba hapa ifanye kazi. You can sell. Yesu alisema enda muuze vile mko navyo, mlete. Praise the name of the Lord. Na hii ibada na mimi unajua nikiwabembeleza tutakaa maskini tunaingiana hapa siku zote. Afadhali nikwambie ukweli, hata amesema, unaona hata vile Yesu mwenyewe ameanza kusema. Alianza kusema kitu very, msiogope enyi kundi ndogo. Si watu wengi wa hii maneno, kwani unafikiri ni kila mtu kwa kanisa? Anasema ni kundi ndogo. Na akasema msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema awape ufalme. Kundi ndogo inapewa ufalme, the kingdom. Na nyinyi hamjui maana ya ufalme. Mngejua ufalme ni nini ungesema amen. Wakati Ruto anakuja hapa, praise the name of the Lord. Kama angesema atasoma ibada hapa, hata nyinyi mngekuwa kule mnawekwa kando. Hapa ni security. Praise the name of the Lord. Akisema nimesema stima ikuje, unaona watu wa Kenya Power wanakimbia kama watoto wadogo. Na ni kusema tu. Praise the name of the Lord. Akisema barabara hiyo iwekwe lami, matinga inaanza kukusanywa kila mahali ilipo. Hiyo ndio inaitwa ufalme. Praise the name of the Lord. Neno la ufalme likisemwa linatekelezwa. It is not our business. Nikisema utajirike, sitakaa chini nikwambie ufanye biashara gani. They organize themselves. Maana ni neno la kifalme. Praise the name of the Lord. Yesu akasema msiogope kundi ndogo, Maana Baba ameona vyema awapatie ufalme. When you have the kingdom, you say things, they are implemented. Watu wa ufalme si wa kuimplement. Ruto akisema barabara iwekwe, anarudi State House. Wale watu wa matingatinga ndio wanakimbia hapa kama watoto wadogo. Praise the name of the Lord. Na Yesu akasema kundi ndogo imefurahisha Baba wa mbinguni awape ufalme. The value of the kingdom. Ya hujui habari ya ufalme. Praise the name of the Lord. Kenyatta alienda Kisumu some years back. Na watu wakalete shida, alikuwa anafungua sijui barabara ama ilikuwa anafungua nini. Na watu wakalete shida. Kwa sababu alikuwa mfalme, watu wakainuka wakalete shida. Akasema barabara itengenezwe hapa. Unafikiri ni mahindi ilikatwa? Praise the name of the Lord. Ni kuweka bunduki. Ufalme, hiyo inaitwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme, the kingdom. Na Yesu akasema imefurahisha Baba wa mbinguni. Hiyo tu ni ufalme hapa duniani. Na Kenya ni baadhi ya ile nchi ndogo hapa. Kuna nchi kubwa kama akina US ambao mfalme wake ako na akisema kitu inatiiwa. Sasa ufalme wetu ile tunapewa si kama ya Amerika, si kama ya Russia, si kama ya China. It is more than Chinese kingdom. Na Yesu akasema ati Baba ameona ni vizuri tupewe ufalme. Praise the name of the Lord. Mbona ya akiba. And the 100,000 at the end niliweka kwa cathedral. Kafunga account. Kasema kuenda vile kutaenda. Nikaambia Mungu, nimekuwa ninakulilia kwa transfer, nimekuamini hiyo miaka yote imekataa kukuja. Nikahesabu ile pesa natumia mwaka moja na transport, nikaona ni pesa nyingi. Nikasema hii imebaki, nikatoa, kaweka kwa cathedral. Hata tulienda na Papa Blessing kule Nairobi. Chuma hatukununua hapa. Tulienda kule tukasema, na akaniuliza sasa pastor, tunaona ya nini kama hatuna pesa? Nikamwambia twende. Tukaenda tukaona chuma ni mzuri. Praise the name of the Lord. Na tukaweka kwa gari. Na tukakuja na nikasema iwekwe. Unajua kuna pesa hata wakati mwingine ukitoa unasikianga uchungu. Hata nilikuwa Nairobi nilikuwa na ndio sikumwambia kwamba kuna pesa niko nayo. Nilikuwa bado niko kwa mambo mawili. Sasa nikaenda nikasikia wakati silitoka ndio sasa nikaanza nafanya masabu na ni kama nimekosea. Na nikatoa. What happened? Transfer ilikuja yenyewe. Praise the name of the Lord. Na nikapelekwa shule mahali ninataka. It is like that. Ukiaminika kwa mambo ya ufalme, naye Mungu anakuaminia ma. Sasa huyo anaitwa Mage, mnamjua pale. Msichana wake alipata C last year. Msichana akalia maana alikuwa anafanya vizuri. Na wakati nilihubiri neno akalete sana. Anaitwa Mage, unaweza kwenda pale Muraru. What happened? Their brother aliguswa. Akaambia mama, kile unatafuta peke yake ni shule. Ikalipwa mwaka mzima by another brother who stays in South Africa. Na mtoto anaitwa Pendo, kwa pale Muraru, mama yake anaitwa Mage. Full year. Kuweka akiba mbinguni. Wacha na akiba za hapa duniani. Inakufrustrate. Tutaenda Route 11 miaka yote. Maana akiba za hapa iko na wezi wa kiroho. Tunaambiwa mwizi anaweza kuingia. Kuna wezi wa kiroho. Wale wanangojea unangadha, unangadha, unangadha. Wanakuja wanakufrustrate. Weka akiba mbinguni. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ni nani anaona kama atatengeneza account? Ubaya ni kwamba account zenu hazina kitu. Unajua hata ukienda kukopa, si lazima kuangalia uko na nini, umewekeza nini. Hata kuna vitu ili upewe, watu wanaangalia royalty yako kwa banki for a period of time. Kuna vitu huwezi kwenda kwa Equity, kuna pesa ili upewe, wanaangalia flow kwa account yako for many years. Si ni kweli? Wanasema this is a faithful customer. Hata kukikuja ma promotion, ile kitu kama banki inataka promotion, wale watu wanapewa priority ni wale watu wamekuwa loyal kwa bank for a long time. Ukiwa na mabiashara ya Equity Bank na mataifa mengine wanataka kupea watu, wale wanaangalia na wale wamekuwa loyal. How loyal are you? Praise the name of the Lord. Namalizia na Ecclesiastes 2. Ecclesiastes 2. Tuone vile Biblia inasema.
Na leo tutaweka account, eh? Kuna watu wataenda kuuza vitu, mlete hapa. Sema, sema ni mimi huyu. Unaona vile mnanyamaza? Ni Bible imesema hivyo. Tuangalie Ecclesiastes 2. Verse 26 inasema nini? Tusomee ule amefika pale. Tusomee Ecclesiastes 2 verse 26. Ndio namaliza naye.
Hallelujah. To the man who pleases him, God gives wisdom, knowledge, and happiness. But to the sinners, he gives the task of gathering and storing up wealth to hand it over to the one who pleases God. This too is meaningless, a chasing after the wind.
Unasikia? Kwa sababu Mungu humpa yeye anayemridhia, ule anafurahisha Mungu. Anampatia vitu tatu, anampatia hekima, maarifa na furaha. Unakuta hata saa hii hakuna, unaona mtu amefurahi kufurahi. Hiyo ndio Mungu anampa. Ate mbali mkosanyi hazina, Mungu anampatia taabu ya kukusanya na kuweka pamoja. Kwa hivyo, kwa nini anaweka pamoja? Ili kukusanya na kututa apate kumpa yeye ambaye Mungu anampenda. Koguo sinners, Ngai amabecaga wira wa kuunganiriria, kurudisha pamoja. Kithira matiburuka, matibati kuburuka by the way, waweke pamoja. Na Bible inasema wakusanye pamoja ili wampatie yule mtu anafurahisha Bwana. Mnasikia tunaweza kupewa vitu? Kuna mahali unasikia ati mtakatifu ati anatakikana afanye. Kuna watu wamekusanya mali nyingi and they can hand over to you if you apply the right key. Na nataka kuomba kwa jina la Yesu. Hiyo ndio ujumbe yangu. Ni maombi yangu ya kwamba Bwana atatusaidia.